الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tumesali sala yetu ya maghrib kwa jamaa, ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tuko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyakati kama hizi na mwezi kama huyu, ikiwa baada masiku kidogo amali zetu zote za mwaka mzima kutoka Shaabani tarehe 15 mwaka uliopita mpaka tarehe 15 mwaka huyu, amali ya mwaka mzima zitakuwa zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripoti yako, Ramadhani yako, tarawehe zako na mengine, swala zote na mengine yote ya mwaka mzima. Amali tulisema kwa kuna kila siku, kila wiki, Jumatatu na Alhamisi, na kila mwaka mara moja amali yako pelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko karibu kwamba amali yetu ama ripoti yetu kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni muhimu sana siku hizi zilizobakia isiwe kuna kitu kibaya kitaongezeka kwenye amali yako, na uwe rahma kubwa Mwenyezi Mungu ni kwamba tumepewa raba ya kufuta machafu kupitia tauba. Ikiwa umekosa, umefanya, hukumridhisha Mwenyezi Mungu, kuna njia umeteleza ukamfuata shetani, kabla ya amali yako tarehe 15, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Shaabani tarehe 15 ndio wakati wa amali zetu wazapelekwa kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ardah, alipoulizwa kwa nini ya Rasulullah na kuona wafunga sana mwezi wa Shaaban, alitoa nini mbili, alisema sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba mwezi wa Shaabani uko kwenye mwezi mtukufu wa Rajab, baada ya mwezi wa Rajab na kabla ya mwezi wa Ramadhani, iko katikati ya miezi miwili mitukufu. Sasa huyo katikati husahaulika, ni wakati wa ghafla, watu ghafilika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya hayo, mimi huwa nyakati za ghafla Mwenyezi Mungu hupenda. Tumesema wakati alfajiri ama wa manane wa mtu kuamka tahajjudi, bora ya swala baada ya faradhi ni za tahajjudi, kwa sababu ni nyakati za ghafla, watu ghafilika, huwa wanastarehe kwenye usingizi wao, wewe ukaamka ukamwabudu Mwenyezi Mungu, zina thamani kubwa sana. Na hivi vile vile kwenye mwezi wa Shaabani watu wameshafunga funga Rajab na wako tayari wanajiandaa Ramadhani. Sasa hapa katikati kidogo huachilia. Sasa Mtume alikuwa akifunga, wanasema masahaba, takriban mwezi mzima wa Shaabani. Sasa tunaambiwa na sisi pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza akifunga kwa ajili ya miezi ya ghafla, watu ghafilika. Ya pili alisema ni shahrun, ni mwezi kwamba amali zangu, amali zetu hupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi hupenda niwe kwenye hali ya saumu, iwe amali yangu ikipelekwa, ripoti imepelekwa, hali ya mja wangu ilikuwa ni vipi, yuko kwenye ibada unaoipenda ya Allah, ibada ya saumu. Sasa tukiweza mwezi mzima kupunguza kidogo tufunge, tukiweza Jumatatu na Alhamisi tufunge, ikiwa Jumatatu peke yake funga, Alhamisi peke yake funga, usiwe hukupata chochote, umekwenda tu hivyo hivyo, tumeacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni muhimu. Kipande cha pili, mwezi ni darasa iliyopita tumeeleza umuhimu wa saumu na namna gani tutafunga mwezi wa Ramadhani. Darasa iliyopita ya 38, alhamdulillah, ikiwa hii ni ya 39, tumeeleza namna gani utafunga upate thawabu kamili za saumu. Kujiandaa Ramadhani, kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama wengine watakaa njaa, watakaa na kiu, mwisho hawapati chochote, ni njaa na kiu. Kuna mwingine atapata thawabu zake za saumu, lakini kiasi. Saumu yake imepunguzwa thawabu zake, masikio yanasikiza mambo, macho yanaangalia mambo, miguu yanakwenda mahali ambapo si pazuri, mikono yanafanya vitu.
Kuna mwingine aliyofunga na mdomo wake na tupu yake na tumbo lake haliingii isipokuwa halali, macho hayaangalii isipokuwa yanamridhisha Allah. Mwezi wa Ramadhani yuko busy na Qur'an, hataki kuangalia angalia mambo ya dunia. Masikio hasikizi isipokuwa yanamridhisha Allah, miguu haendi isipokuwa mahali anapopenda Allah. Sasa kama miezi 12 ya mwaka, wewe miezi 11 ikiwa umeshughulishwa na dunia, hebu Ramadhani peke yake iwachie kwa akhira yako. Iwe ni Qur'ani, adhkari, swala zako za jamaa, iwe na wewe tahajjud kiasi, iwe salatul fajr, iwe ukosi ukosi, iwe mwezi huyo ajipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani thawabu ni nyingi sana, na mtu husamehewa madhambi yake yote, madhambi yako yote yakawa ni zero, na ukapawa ibada ya miaka 83 na nusu, Lailatul Qadri moja tu. Sasa jipendekeze mapema ufanye, ukafanya kazi kiasi gani mwezi wa Ramadhani, malipo ni yale yale. Ukamwambia bosi, jana ni Ramadhani nilipe double, biashara yako kaa nyumbani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya miaka 83 na nusu lazima tupatilize. Sasa kufunga kweli ni ufunge na viungo zote zifunge, na wakati wa kufuturu kufika, hakikisha unafuturu kwa halali. Ikiwa mambo yako, chakula chako kina ghishi, kina dhulma, kina nini, wajichokesha, pengine saumu yako hata isitakabaliwe kabisa, ni hatari. Hasa saumu ya thawabu kamili, tufunge kutoka mwanzo mpaka mwisho, mwili mzima unaupa training wewe, macho asiangalie isipokuwa yanamridhisha Allah, mikono, Qur'ani. Ni mwezi wa Qur'ani, tuhakikishe tusome Qur'ani kwa wingi. Kitabu hichi cha Bidayatul Hidaya mwenyewe alikigawanya vipande vitatu. Kipande cha kwanza fi taat, namna gani tutamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thawabu hupatikana kwa sampuli mbili, ama kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya pili fi ijtinabil maasi, kuacha machafu. Kuacha machafu unapata thawabu, ama kufanya taa unapata nimefanya, nimeswali, nimenini, lakini kuna kitu kibaya umehakikisha macho yako umehifadhi. Umeona watu wanasengenya ukajiondokea pale, wewe pata thawabu, ukufanya ibada wewe pale, lakini ibada ya kukaa mbali na machafu. Watu waenda mahali pabaya, kwamba mimi naogopa, umeshahifadhi miguu yako. Watu wana yote hayo, ijtinabul maasi pia ni ibada ambayo unapata thawabu. Sasa kipande cha pili, Sheikh anasema kwamba i'lam, ujue anna dina shatrani, dini ni vipande viwili. Dini tumeamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na ibada kuna vipande viwili. Anasema ahaduhuma tarkul maasi, ya kwanza moja ya hizo mbili ni kwamba kuacha maasi, kuacha machafu, tayari upata thawabu. Mwanamke amekuja yukushughulisha, yataka, ukasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama unawekwa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweka chini ya arshi. Hapo umefanya nini? Ukusali, ukufunga, ukufanya dhikri, ulifanya nini? Ukabali na maasi, machafu. Mtu amekuletea dili mzuri hii bana, mobile sasa hivi nipe tu shilingi 2500, wewe wajua ameiba. Wewe uko tayari ununue moja 10,000 halali, umewacha hii ya haramu, umepata thawabu. Wamuogopa nani wewe? Si polisi akuone, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yakuona. Cha dhulma, dhulma itaendelea, itaendelea nacho kitaibwa vile vile, kitaibwa vile vile. Dhulmu dhulumatun yauma alqiyama, kuna na siku ya kiyama pia itakuletea matatizo. Sasa anasema dini ni vipande viwili. Kipande cha kwanza ni tarkul maasi, maasi ya macho, maasi ya mikono, maasi ya kazi unazozifanya kwa mkono ziwe za halali, kuacha zile za haramu tayari wapata thawabu. Wal akharu, kipande cha pili cha dini anasema ni fi'lu ta'at, kufanya taat. Sasa thawabu zapatikana kwa njia mbili, wafunga, wasali, watoa zaka, waenda haji, wapata thawabu kwa upande wa taa. Upande wa pili wa maasi, tarkul maasi, kuacha maasi. Umeona mambo mabaya kuangalia, Yako. Umeona watu wanataka kumzungumza mwenzako, mwambie ogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umejiondokea. Umeona muamala mbaya ukakataa. Watu wanataka kwenda mahali pabaya ukakataa. Tarkul maasi tayari ni ibada, unapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaambiwa ukawacha cha haramu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukutilia baraka kwenye cha halali ikawa kizuri. Umepata pesa kidogo tu wewe na kuna dili kubwa, fanya hivi kidogo, uza unga huyu kidogo, pata kadhaa, na umewacha mimi nifanye tuktuk yangu nipate kwa siku yangu 1000. Mwenyezi Mungu atakupa makini, tamkini, utakula, utalala, utaswali. Mwenzako alipiga ile dili, mara ogopa polisi wanifuata, nani atanisemea, yatakuwa vipi? Mwenyezi Mungu, yote stress juu ya stress, lakini kile kidogo Mwenyezi Mungu akikutilia baraka ni alhamdulillah. Sasa anasema watarkul manahi huwa al-ashaddu. Kwenye haya mawili kufanya ibada ni sahali sahali, watu waenda kuswali na wewe ukaenda, watu waenda kufua wanafunga Ramadhani na wewe ukafunga. Lakini anasema kuacha mabaya ni shida. Kuacha mabaya, wewe kujiamsha alfajiri mara nyingine ni shida. Ama kuacha dili imekuja hii, chukua bana mara moja tu, lete tu mara moja, kuna dili, peleka mahali fulani, piga kadhaa, piga hivi, fanya hivi, dili mara moja hii ingiane sasa hivi, wewe piga kadhaa na mimi kadhaa. Hizi hapa simiti hapa hizi 500 hizi, shukisha tu 300 tupige 200 mara moja sasa hivi tupate 120,000. Utafanya na kila, lakini ukiwa muogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la. Umepata mwanamke amejipamba, amejifanya kutaka kunini kila kitu, ukasema inni akhafu Allah rabbal alamin. Umepata dili, nyumba hii wacha tukununulie, riba hivi na nini, sasa hivi utatoka utakwenda utapata nyumba. Ukasema la la la, madamu ni haramu mimi sitaki. Pata dili, mtu pesa amekuachia tu kunini, hakuna na kuona dhulma, kupiga mara moja ni zako, ruka tu, sema tu urongo wewe, mimi sikunipa chochote, shapiga. Lakini anasema tarkul manahi, kwa yale yaliyokatazwa, huwa al-ashaddu, ndio shadidi zaidi. Fata'atu yaqdiru alaiha kullu ahadi, kumtii Mwenyezi Mungu kila mmoja huweza. Hata mtu akisilimu mpya sasa hivi aweza kuswali, aweza kwenda haji ikiwa ana uwezo. Amesilimu tu mwezi moja, ni wakati wa haji, ataka kwenda pia na yeye ataenda tu. Kesho ni Ramadhani, ataka kufunga atafunga tu. Sema kufanya ibada taa ni sahali, lakini kuacha yale mazito, shetani yo kuingia kwa hapa na hapa, ukilala mpaka halali hapumziki. Sasa anasema watarku shahawati, kuacha matamanio ya nafsi, la yaqdiru alayhi illa siddiqun, watu siddiqun, watu wacha Mungu ndio unawacha kitu kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mimi na yakini kwamba nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, mimi Allah yaniona, mimi nikifanya hizi dhulma nitalipa mbeleni, kuna kaburi, kuna siku ya Kiyama, kuna pepo, kuna moto, waogopa waacha. Sasa anasema walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam, almuhajiru man hajara as-su'a. Hijra zamani ilikuwa ni mtu kutoka nchi mahali watu makafiri kwenda mahali Waislamu upate kumwabudu Mwenyezi Mungu salama. Sasa hijra unaambiwa hakuna hijra baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amefanya hijra, ameshagura masahaba wote. Asema Mtume hijra ni kugura machafu. Umeona unafanya, unatumia miraa, unatumia mijitu minini, ukayagura ukashika njia ya sawa, hiyo ndio hijra. Almuhajiru man hajara as-su'a. Umeona grupu yako ya mtaani, watu mnakaa mnafanya hapo, muwe mnakula miraa, muwe mnafanya mtakapofanya mwanini, raha starehe za fulani waanza mpaka usiku saa fulani wamaliza raha, wewe ukazigura kabisa zile habit zote ukaziwacha, wapata thawabu kubwa. Walmujahidu man jahada hawahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuwa na kufanya jihadi ni mwenye kupigana na nafsi yake, yatamani kufanya machafu aikataza, huikubali, humkubali shetani akupeleke, wataka waenda vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema wa'lam Annaka innama ta'si llaha bijawarihika, wewe wa muasi Mwenyezi Mungu kutumia viungo zako. Taka kuangalia TV machafu lazima utumie macho. Ukitaka kusikiza music mabaya ama ukisikiza kusengenya, tumia masikio yako. Ukitaka kwenda kufanya zinaa, tumia nguvu zako na miguu yako. Ukitaka kuiba, tumia mikono yako. Haya yote ni neema. Kuna mtu haoni hata siku moja macho yake, wewe kwako kuona ni neema. Kuna mtu hasikii, ni dubu, hasikii, wewe kusikia ni neema. Kuna mtu hawezi kutembea, yuko kitandani kabisa, pengine ni mgonjwa, pengine yuko kwenye koma, pengine hata siku moja hakuweza kusimama. Wewe waweza kwenda mahali popote bila stress. Mikono yako waweza. Mtu mwenzako mmoja ameambiwa hana nini mkono moja, ambiwa wewe atamani nini? Asema mimi natamani tu nikiingia chooni niweze kujisafisha mwenyewe, mkono mmoja nishike maji, mkono wa pili najisafishia. Hiyo ni the dream naitamani. Tamani tu mtu asiingie na mimi chooni, niingie peke yangu nisafishe mwenyewe. Lakini mkono wako haufanyi kazi, wewe unayo. Sasa anasema annaka innama ta'si llaha, unapomaasi Mwenyezi Mungu, unapofanya machafu, bijawarihika, watumia viungo zako zile ambazo ni neema, wahia ni'matun min Allah, na hizi viungo ni neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, alaika, juu yako. Wa amanatun ladaika, ni amana umepewa, utakuja kuulizwa. La tusalunna yawmaidhin anin na'im, Mungu atakuuliza haya macho tumekupa ukiona umeyatumia vipi? Haya masikio umeyatumia vipi? Mwenzako tumemnyima sisi. Miguu umetumia vipi? Wallahi watu wanafanya bidii. Kuna mmoja unaambiwa jirani ya msikiti, angalia sisi tuna macho, tuna magari, tuna matuktuki na nini. Jirani ya msikiti haoni, amefunga kamba na msikiti mbili, moja nene, moja nyembamba. Nyembamba inaenda inaenda mpaka kuingia msikitini, anaiwacha. Ya pili nene, anaenda anaenda mpaka kwenda nyumbani kwao, macho haoni. Anasema for over 30 years sijakosa sala ya jamaa moja. Huyo haoni. Tukienda na yeye tupeleke mbele Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme mja wangu hii neema nimempokonya, amekuja na amali hii, na wewe nimekupa, umeifanya vipi? Ya Allah, nimeangalia machafu. Ya Allah, nimekwenda mahali fulani. Ya Allah, kuna swala ndugu zangu zitakuja. Moja ndio amesema ya Allah, nakushukuru Mola wangu hukunipa haya macho, suala za macho hakuna kwangu, sijaona chochote mimi. Sema alhamdulillah, mimi moja kwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu ni kwamba hakunipa macho. Zile suala za macho hakuna. Umemwangalia mwanamke fulani, umeangalia filmi fulani, umeangalia kwenda mahali fulani, haya macho umetumia mpaka kwenda. Sema mimi alhamdulillah nimesalimika kabisa. Sasa anasema ni amana, utakuja kuulizwa. Ukipewa amana utakuja kuulizwa umeitumia vipi hiyo amana. Fasti'anatuka bi ni'mati llahi, kule kutaka kuitumia ile neema ya Mwenyezi Mungu, ala ma'siyatihi, kuitumia ile neema kumuasi, ghayatul kufrani, umeikufuria ile neema sana sana kabisa. Ile neema amekupa uitumie vizuri, ukaenda ukamuonyesha kwamba mimi nitaitumia kwa njia ya machafu, ni kwamba wewe umekufuru sana kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khiyanatuka fi amanatin, na umefanya khiana kwa amana uliopewa kuhifadhi, kuhifadhi umefanya khiana. Au da'akaha Allahu, Mwenyezi Mungu amekupa kuhifadhi, shika hii amana, tumia, nitakuja kuuliza uitumie vizuri. Ukaenda yote kwambia hili si waliona wewe, mimi naenda kuangalia machafu, na Allah yukuangalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupokonya yale macho. Walau nashau, kwenye Yasin anasema nini? Walau nashau latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsiru, tungewafutilia mbali. Umekwenda sio kufanya machafu, ama umeangalia filmu chafu, tukakufutilia mbali hapo hapo, ukatafuta njia, mimi nitaenda vipi hata chooni hapo, ukajua akili. Lakini rahma na neema ya Mwenyezi Mungu hukuachilia, hukuachilia. Usingoje mpaka akupokonye ile neema yake, na utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa khiyanatuka fi amanatin Au da'akaha Allahu ghayatu tughyan, ni upotevu sana, upotevu sana kwamba umekwenda amana kama hiyo umefanya khiana. Ni kama mtu amekuachia pesa ukaiba, amekuachia amana, hifadhi hizi pesa zangu, kaniwekee vizuri, nitakuja kuzihitaji mwenyewe. Ukaenda wewe ukafanya mambo yako, umefanya khiana. Na macho haya si yako, umepewa ni neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uyatumie vizuri. Sasa anasema fa inna a'dha'aka ra'ayaka, viungo zako mmepewa ni kwamba kuzitunga, ni wewe ni mchungaji wa zile viungo zote, si zako. Haya mikono kesho ukifunga macho tena yatakwenda, yatarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale macho ambayo yakiona hayaoni tena, masikio ambayo yakisikia hayasikii tena, ulimi ambao ulikuwa ukitoa ujeuri, wanijua mimi wewe nitakuvunja vunja. Maskini wangojea mpaka zile nguo zako uvuliwe, uoshwe, usafishwe, tumbo lako litolewe choo, mkojo kama kuna nini usafi. Wewe kibri mwanadamu, wanijua mimi nitakutandika, mimi nikuvunje vunje, mimi ni hivi na hivi. Pap, baada ya lisali moja utavunjika, utalala kitandani, hata kujigeuza hivi huwezi, hata zile nguo ulizovaa mpaka uvuliwe na watu. Wanaume wenzako waje kuvue zile nguo, ndio wakuoshe, ndio wakukafini, ndio wakupeleke. Wanijua mimi nani? Jana ukitembea juu ya ardhi hakuna kama wewe, kesho uko chini ya ardhi. Yule ulikuwa ukimdharau anatembea na miguu juu ya ardhi. Sasa anasema fandhur kaifa tar'aha, basi uangalie sana vipi utazichunga hizi amana uliopewa na Mwenyezi Mungu, usitumie kumasi Mwenyezi Mungu. Fakullukum ra'in, kila moja amepewa ni mchungaji, amepewa vitu kuchunga. Kama una watoto wako umepewa wachunge, kama umepewa mke wako na mke amepewa mume wake. Fakullukum ra'in, kila moja ni mchungaji, amepewa kitu kuchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja alopewa kukichunga lazima atakuja kuulizwa, mpaka vijana wako, mpaka mke wako, kila mmoja uliopewa kumhakikisha, kumhifadhi, kumchunga zizi amana uliopewa, utakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtakuja kuulizwa mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema wa'lam, tena si tu viungo hizi, hatari yake siku ya kiyama zitatoa ushahidi. Macho yatatoa ushahidi, mikono yatatoa ushahidi. Huyu mdomo utanyamaza, huyu mdomo sana sana huwa ni urongo, wataka kuzungumza urongo na nini, utashonwa siku ya kiyama. Nani atazungumza? Mikono, miguu, macho, masikio. Ya Allah, umemsengenya fulani, ya Allah, nimesikia mimi kwa masikio yangu. Masikio yasema ya Allah, umekwenda kuangalia kitu, nimekwenda ni macho yangu haya. Macho yazungumze, mpaka ngozi yako, mpaka mwili wako uzungumze. Asema anna jamia a'dhaika satashhadu alayka, zikutole ushahidi against you. Ni kama uko kotini sasa, ni kama ndugu zako waje watoe ushahidi against you, upate kufungwa wewe. Utasikia vipi wewe kama ndugu yako, mke wako, mamako, wote amekuja kutoa ushahidi upate kufungwa wewe? Umefanya kitu fulani, wamekuja amefanya, ni sisi tumeshuhudia. Sasa kuna ushahidi mkubwa kama wewe mwili wako mwenyewe ukutole ushahidi against you wewe, kwamba wewe umalizwe na moto uko pale uone. Sasa asema fi arasati alqiyamati, hapo kwenye makwanda mibanya minini ya makawanda ya kiyama, hapo umesimama mbele ya watu na kila kitu, bilisanin dhaliqin, kwa ulimi wenye fasaha. Macho yatazungumza lugha linaloeleweka, masikio yatazungumza lugha la kueleweka, mikono yatazungumza, miguu yatazungumza. Yafdahuka Allahu ta'ala ala mala'in min alkhalaiqi, atakufedhea Mwenyezi Mungu siku kama hiyo, ukiwaendelea tu kufanya machafu, uregei nyuma wewe, waendelea tu kufanya machafu, uko kwenye kuzini, uko kwenye mapombe, uko kwenye madrugs, uko manini, wewe huogopi hata kufa ghafla hivi.
Wenzako wanakufa kila siku, ukawewe hata upigi break, waendelea tu vile vile wewe. Hapo kuna siku ndugu yangu utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi viungo zitakuja kukushtaki. Ya Allah, wenzangu watu walikuwa wakitumia macho yao kusoma Qur'ani, huyu ameyatumia kwa uchafu. Ya Allah, masikio yao wakisikiza Qur'ani, kusikiza mawaidha, kusikiza mazuri, huyu akikaa yangu neema hii ameitumia kwa kusikiza masengenyo na machafu na manini, ni hatari. Ya Allah, huyu miguu yake ni kipofu, miaka 30 akose swala jamaa. Ya Allah, huyu akinipeleka klabu, huyu miguu haya akiyatumia kupeleka kupachafu. Ya Allah, mikono watu wanainua usiku kulia mbele yako, kuomba dua, kufanya, huyu akitumia kujidunga masindano, huyu akitumia kwa kuiba, huyu akitumia kwa kupiga, huyo wenzake wanakwenda kutafuta halali na usiku wanainua yale mikono kumlilia Mwenyezi Mungu, wanatumia kusafisha msikiti, wanatumia kufanya khairati. Na yako mikono yako na miguu yako umetumia vipi? Atakuja kutoa ushahidi. Ya Allah, mimi amenitumia vibaya. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, siku hiyo utakuja kuiambia mwili wako, kwa nini watoa ushahidi juu yangu mimi? Sio jua na wewe pia utakwenda motoni, tunaenda sote. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutemsha. Tabia mkono, kwa nini wewe kujipeleka hapo? Toa ushahidi, singenyamaza. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyomwezesha kimbao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kibao kimezungumza chalia, hakina roho, kimelia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi hapa Makka najua jiwe na mti nilikuwa nikipishana nawe ukisema assalamu alayka ya Rasulullah. Sayyidina Ali anasema nimefuatana na Mtume kila jiwe, kila jiwe, kila mti ambao unapishana na yeye ukisema assalamu alayka ya Rasulullah. Mwenyezi Mungu aliwezesha jiwe lizungumze, halina roho, halina moyo, halina damu, halina chochote, limezungumza kwa maneno ya kueleweka. Mti umezungumza, kuzungumza na mtume kwa heshima. Atasema mwili utasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyotemsha kila kitu amenitemsha. Ndugu zangu, tusiende tu hivyo hivyo. Mtu unakwenda, tumepewa na breki, piga breki ukaangalie kuna machafu nayafanya, mimi ndaelekea wapi? Watu wanakufa leo, akufa yule, yule akufa, mimi kesho nikienda na mimi kaburini nimebeba nini? Giza hizo nitajisevu vipi? Siku ya kiyama nitajisevu vipi? Mali hayafai, watoto hayafai, chochote kifai, ni zile amali nazo. Umri ni mchache. Sasa anasema qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala sema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ndimi zao ama mwili wao, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, utatoa shahada, ushahidi, bima kanu ya'malun, kila ulichokuwa ukifanya. Angalia, kuna haya mambo matatu. Ukifanya jambo, kuna Mwenyezi Mungu anakuangalia. Ikiwa haikutoshi, kuna malaika full time anakuangalia. Ikiwa haikutoshi, kuna mwili wako unakurekodi unayoyafanya. Ikiwa hayo yote haikutoshi, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, malaika wataambiwa mchukueni, tupilieni mbali kwenye jahim. Amedharau neema za Mwenyezi Mungu, amedharau akujali, anapomwangalia Mwenyezi Mungu alikuwa si chochote kwake. Malaika hawa wanaliona, hapo tena mbali, mimi wacha nitafanya yangu. Ulikuwa hujali na wewe utojaliwa. Alyawma nansahum kama nasu liqaa yawmihim hadha, sio tutawasahulia mbali, tuwatupilie mbali mahali motoni, hata vile walisahau yetu. Na sisi kwamba Mwenyezi Mungu husahau, hawezi msahau mtu, hata mtupilia mbali itakuwa kama jitu lilisahauliwa likawa ni nini. Sasa nasema kwenye sura Yasin, Mwenyezi Mungu waqala ta'ala, alyawma nakhtimu ala afwahihim, tutazishona, tutaziziba ulimi wao, ala midomo yao tutayashona kabisa, zipo. Watukallimuna aidihim, siku hiyo itakaozungumza na sisi kutoa ushahidi ni mikono yao. Watashhadu arjuluhum, mikono yazungumza, miguu yatoa ushahidi.
Umeiba? Mikono sema naam, na mkono yangu nimeshika mimi, nikaenda nikaiba, nikapitia hapo, watu wanioni, watu wakwenda msikitini, huzni, wanataka angalia watu tumefika wapi? Subhanallah, watu hawamogopi Mwenyezi Mungu, watu wako kwenye shida ama wako kwenye hofu ya mauti, watu mwenzao wamekufa, wamefanya safu, wanamsalia, mwingine aje atie mfukoni mkono amwibe mobile phone atoke. Subhanallah, wanadamu sijui tuelekea wapi, shetani tupeleka mpaka hapo. Riziki umeshindwa wewe, umepata miguu, yale miguu umepeleka mpaka ndani ya msikiti, na hayo mikono ukatia mfukoni, ukajipanga mpaka yule mtu asishtuke, ukatia papu ukatoa. Kuna watu wanakwenda haji high season, anakuambia pale ndani ya Al-Kaaba, ndani ya msikitini pale, wawe mtu yuko busy kidogo, papu amempokonya. Kuna jamaa zetu maskini, pasipoti zao, pesa zao, za hoteli za zote zikwenda karibu milioni 1 hivi ndani ya Al-Kaaba pale, maskini wamewacha bila pasipoti, bila pesa, bila nini. Mtu ametoka kwao safari akwambia ni high season, na pesa kidogo nitakata tikiti, nataka niregee na nyingi. Subhanallah, tumefika hapo, shetani atupeleka mpaka wewe hapa, mtu mauti uko mtu mbele yako hapo yasaliwa, wewe huna nia ya kusali, nia yako ni kuiba pale. Subhanallah. Sasa anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, tutaziziba, tutazishona, zitakuwa hazizungumzi. Watukallimuna aidihim, mikono. Nimeiba mimi pale msikitini, walikuwa watu wakiswali, nimeiba kwa mkono huyu wa kulia. Watashhadu arjulu, alipotoka kazini kwenda pale ashapanga mapema kwamba leo kutasaliwa jeneza, mimi nitakwenda kuiba. Miguu atasema nimekwenda mimi. Bima kanu yaksibun, yote uliokuwa ukiyatuma ukifanya, mikono itazungumza, miguu yatosha. Hatari ibada. Kuna ibada amesema ni sahali, lakini kuna kuacha machafu na manini ndio tabu, na mwili utatoa shahidi. Sasa anasema tufanye nini? Fahfadh jamia badanika, hifadhi mwili wako wote. Madamu unajua utakuja kutolea ushahidi mbaya, basi uhifadhi. Wa khususan a'dha'aka sab'ati, hizi viungo saba ndizo zinapeleka watu motoni, zinakuharibu ibada yako, zinakuharibu saumu yako, hizi viungo saba. Fa inna jahannama, anasema jahannamu laha sab'atu abwabi, jahannamu siku ya kiyama moto una milango saba na pepo ina milango minane. Mmoja wao ni Ar-Rayyan, wa wenye kufunga unaitwa Ar-Rayyan, hawaingii watu isipokuwa watu wanaofunga. Jahannam inayo milango saba, likulli babin minhum juz'un maqsum, kuna fungu watu walipangwa, malaika wako na nini, kila kitu, milango imejulikana. Wala yataayanu litilka alabwabi, wala hawataingia, haingii kwenye hayo milango illa man asa Allah, isipokuwa mwenye kuwa amemuasi Mwenyezi Mungu. Bihadhihi al-a'dha'i, hizi viungo saba tuzihifadhi, ndizo zapeleka watu motoni. Anasema hawaingii kwenye hayo milango saba isipokuwa watu waliotumia hizi viungo saba unazo ambazo ni neema, umezitumia utaingia kwenye moto. Wahia al-ainu, jicho. Haya macho mawili ukiyatumia vibaya utakwenda motoni. Wal udhunu, na masikio ni neema, ukisikiza mtu yasengenya, ondoka ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye akiwa yatumia ulimi kusengenya, wewe atumia masikio kumsikiza, madhambi yenu sawa sawa. Mimi nimeketi tu pale, nilikuwa sisemi chochote, ni yeye tu yasengenya. Ungemwambia muogope Mwenyezi Mungu, ukamwambia mimi siko tayari kusikiza maneno ya watu. Kwani sisi hatuna aibu sisi? Wewe zungumza binti za watu, binti zako wamehifadhika. Wazungumza mke wako, wako uko sawa. Wewe zungumza nyumba za watu, aibu zako, nyinyi hamna aibu. Kila mmoja amejaa aibu. Angalia yako kabla kushughulishwa na ya watu. Mtu wa fulani, umesikia fulani, kumbe wewe mwenyewe umejaa aibu hivi. Mwenyezi Mungu amekustiri, waenda kufedhehe watu, kuzungumza watu, wataka kujua binti za watu, wake za watu, haya na yale, kila kitu ni hatari. Anasema walisanu, na huyu ulimi Viungo saba tulisema: jicho, sikio, ulimi, walbatnu, tumbo. Tumbo lako umelijaza haramu, umekula mali ya yatima, umekula mali ya riba. Watu wanafunga mwisho kutaka kufuturu, kumbe wewe umemnyang'anya mtu pesa zake, umefanya dili zako, wataka kufuturu, utakabaliwa wapi ndugu yangu? Tumbo lako. Walfarju, tupu yako umetumia vipi? Kuna njia ya kuitumia kupata thawabu kwa halali, ulala na mke wako, ulala na mume wako, upata thawabu, mzae mtoto halali. Kuna njia nyingine umetumia njia za haramu, umelala na mke wa watu, umelala na binti ya watu, umelala na mama ya watu na kila kitu, mara umemzaa mtoto wa haramu. Yote utakuja kubeba mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefuata starehe mbili za dakika mbili, lakini huogopi Allah, huogopi waweze kupata AIDS, huogopi zile dhulma unazozifanya kwa majumba ya watu, huogopi wewe mwenyewe kufa na AIDS na maradhi hayo. Wafuata starehe za dakika 10, utafuata shetani. Sasa anasema waliyadu, haya matano: alainu waludhunu, na masikio, wallisanu, ulimi, walbatnu, tumbo, walfarju, tupu, walyadu, na mkono, warijlu, na miguu. Yote yanayopeleka watu nini motoni ni haya saba. Saba haya. Alainu anasema sasa, anatueleza ama alainu inatupeleka vipi motoni? Fa innama khuliqat laka litahtadiya biha fi dhulumat, umeumbiwa haya macho uwe wajitumia haya macho ya kuongoze, ya kupeleke kwenye giza. Uko kwenye giza kitotoro, ni giza, taa hakuna, wewe utakuwa hata kama kuna shimo utaliona, utajipanga. Kuna mwenzako hana pupu, anaanguka pale, haoni hawa nini. Wewe haya macho umetumiwa kuyatumia kwa njia za haki, kuja msikitini, kwenda kazini, kufanyia kusomea Qur'ani, kufanyia kazi. Wewe wapeleka tuktuk tu. Wewe mmoja anasema kama unataka kujua tu neema Mwenyezi Mungu ya macho leo, neema kubwa. Wewe jaribu tu, ukitoka hapa sala ya isha, funga macho mpaka ufika nyumbani. Funga tu wewe, usifungue hata dakika moja. Angalia, utajua neema ya Mwenyezi Mungu alivyokupa kiasi gani. Utagongwa na jiwe, hujui utalinda pupu, mara uanguke mahali, mara uanguke mwenyewe kabisa na nini. Ni neema kubwa sana. Sasa anasema watastainu biha fil hajat, kwa haja zako zote, kazi yako wewe peleka tuktuk, mara macho yamezima, utakwenda wapi? Utakwenda vipi kazini kesho? Wewe jiona wewe wajilisha mwenyewe wewe. Mimi bwana sinafanya nini? Mimi najilisha, napiga jobu mimi kutoka asubuhi mpaka jioni, Mwenyezi Mungu. Wewe ukiamka na corona tu ndugu yangu hapo utakukimbia. Ndio mmoja ankwenda kwa mamake, ankwenda amebeba certificate hivi, amfanywa test ya corona, ameenda amebeba karatasi hivi, amekwenda yualia yualia, mama akamwambia unani mwanangu, unani unani, akawa yualia hataki kusema, akisema una nini mtoto wangu, akatoa karatasi, akamwambia mama, mimi niko positive ya corona. Toka toka mkorofi wewe, toka toka, ondoka na mimi, usiwe karibu na mimi, ni hatari watu wa nini. Sasa anasema watastaina biha fil hajat, kutumia haya macho kwenye haja zako, kwenda kazini, kwenda wapi, kwenda hapa na nini. Watandhuru biha ila ajaibi malakuti al-ardi was-samawat, kutumia haya macho kuangalia haya mambo aliyoyaumba Mwenyezi Mungu. Angalia hapa msikiti mdogo tu tuko na pila kadhaa, lakini angalia mbingu lote yote, hakuna hata pila moja iliyobeba. Taa ya waka on time, yazima usiku iwe giza on time, watu wapate kulala kupumzika. Jua litoke uwe ni mwangaza kila mahali kuonekana, na izime polepole. Angalia Mwenyezi Mungu hapo hapo kuwe kunatoka maji ya mvua yaingie kwenye ardhi. Ardhi hapa kuna pilipili, hapo kuna tomato, hapo kuna maembe, kule kuna tikiti, ni ile ile ardhi imetoa tu kwenye maji ni yale yale. Nani anayefanya? Ni Mwenyezi Mungu, kuyaona yale ajaib za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio moja kipofu haoni, anasema mimi nasikitika tu kimoja, haya macho nayatamani tu mara moja, mimi ni hafidhul Qur'ani. Ndugu zangu, hayo macho wale wakija, mimi ya Allah, mimi nina macho Sijui hata Qur'ani kuisoma sawa. Wacha kwamba kuisoma naijua yote kwa moyo, sijui hata kwa macho nikiangalia sijui, wala sikutaka kujua, wala sikutia bidii kuijua. Aje mtu akwambia Allah, wewe hukunipa mimi macho, nimefanya bidii mimi mpaka nikaijua Qur'ani yote kwa moyo, nijue kwa moyo. Sasa asema mimi nimepata haya macho, lakini nasikitika tu mara moja, sitamani kuona chochote. Asema nikifika tu kwenye sura ya nini, Mwenyezi Mungu akisema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, huyu mwanadamu hamwangalii huyu ngamia alivyoumbwa, anavyoenda, anavyobeba, yuwaweza kutembea miezi mitatu bila kutafuta maji. Huyu ngamia anajipanga mwili wake na nini zake, kila kitu ha? Ale manyasi atoe maziwa mpaka mkojo wake iwe ni dawa. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, je, huyu mwanadamu hazingatii huyu ngamia alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwenye kitumbo cha mamake tu aliumbwa kikatoka kijitu kizuri kabisa. Samaki wewe ukaenda pale kwenye aquarium pale unaziona za ajabu, rangi mbalimbali zimechoreka vizuri ha? Anasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Hebu hamuangalii hizi mbingu zimeinuliwa vipi bila hata kuziona chochote, hata msumari moja hakuna. Na tena dunia mzima mbingu ni hizo hizo. Saa hii hapa ni giza, kuna mahali nyingine Australia waambiwa ni mchana, kuna kwengine waambiwa tayari ni alfajiri, kuna wengine ni saa 5 za mchana. Ni hivyo tu, kupeleka macho ni ile ile tu, lakini imepangika. Kuna mahali nashuka ni mvua, kuna mahali ikishuka ni barafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa asema wata'tabira bima fiha min al-ayat, ukazingatia haya macho umepewa utumikie kwenye giza, utumikie kutumia kwenye haja zako, uangalie haya mambo yalioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzingatie kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndio wengine watakuwa macho anayo, masikio anayo. Mwenyezi Mungu anasema summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Ndio anasema hawaoni, hawasikii, hawazungumzi. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Mwenyezi Mungu amezifinika. Kafiri hataki kuona haki, akwambia Mungu hayuko. Mimi umeumbwa vipi wewe? Mimi hivi hivi tu. Big Bang wanakwambia imetokea tu. Hebu mimi nikakwambia hii feni tu hii imetoka dukani kule kaja hapo kajifunga yenyewe tu, kajiacha kule, si ustadhi, ikajiacha tu, hata kidogo kidogo kitanicheka. Yale maji tu chooni ukienda yamejiweka yenyewe tu. Hii mic imetoka kule ikatembea, pengine weza nikabofa remote ikaja ikatembea mpaka ije hapa, lakini nani aliyobofa? Nani aliyotengeneza? Si kuna mtu. Sasa dunia yote, wanyama wote, mbingu zote, ardhi zote, bahari zote, mtu awe tu hajui, atakwambia tu zimejitokeza zenyewe tu. Ndiyo Mwenyezi Mungu alisema khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ametia vifiniko, wa ala sam'ihim, masikio yao hayasikii haki, wa ala absarihim ghishawa, Mungu azitia loki, hazioni, hazisikii. Ukamwambia mara 1000 muogope Mwenyezi Mungu, dini haki ni hivi na nini, hakusikii mpaka nini, na mpaka atakufa hivyo. Sasa anasema neema ya macho tuitumie kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema fahfadhha an thalathatin, haya macho yako ya hifadhi na mambo matatu, hakikisha umeyahifadhi, usifanyie mambo matatu yanamudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An tanzura biha ila ghairi mahramin, umwangalie mtu si mahramu wako, ni mke wa mtu, ni binti ya mtu, ni mwanamke yopita tu pale, wewe hufai kumwangalia, ukawa mwangalia na nini ukafanya na nini, umemaasi Mwenyezi Mungu kwa macho yako. Usitumie macho yako ukamaasi Mwenyezi Mungu ukaangalia wanawake ambao unaweza kuoa. Mamako aweza mwangalia, Yako waweza kuangalia anti yako, lakini ukakaa wewe binti za watu ama wake za watu ama nini, wapeleka macho hivyo wazunguka mpaka wapi? La, ni madhambi. Sasa wa ila suratin malihatin bishahwati nafsi, iwe kama ni mwanamke, iwe ni picha, iwe nini nzuri imekuvutia kwa matamanio ya nafsi, ukamwangalia, peleka mzuri huyo, na ukapeleka macho, ama iwe ni filmu ama iwe ni kila kitu ukakiangalia. Hayo ya pili, ukaangalia mwanamke kwa haramu, ama ukaangalia picha mzuri kwa njia ya haramu, au tandhura biha ila muslimin biaini al-ihtiqari, kutumia macho yako kumwangalia Muislamu mwenzako kwa jicho la kumdharau. Jinga hilo nini, alielewi, kumwangalia mwenzako kutumia macho yako kwa madharau. Usimdharau yoyote ndugu yangu, mara kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna mtu mtamuona ni manyele zake ukimuona, ama nguo zake vile uko desperate, na hata akifunga akibisha mlango mtamfungilia mbali, mfukuze. Lau aqsama ala Allahi la barra, vile ni mkubwa kwa Mwenyezi Mungu huyo, akiapa Mwenyezi Mungu wallahi naapa baada ya lisali moja kutanyesha mvua, Mwenyezi Mungu atafanyia. Usimdharau mtu ukajiona wewe wasali sala zako wafanya mambo yako kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ni watukufu kwa Mwenyezi Mungu, ndio anasema wangapi kwenye ardhi wanajulikana, mbinguni hawajulikani. Kwenye ardhi ni famous, ni government, ni president, ni prime minister, ni kitu fulani, watu wote wamjua. Huko hata hakuna anamjua. Na wangapi hapa hawajulikani, ni mtu maskini mpole, unamwona msikitini amefanya mambo, lakini mbele Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni mkubwa. Masahaba akidharauliwa, kina Saidina Bilal, kina nani na wengine akidharauliwa na wale makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Fathu Makka alikwenda, walizingira Maka yote, makafiri hawana nguvu, wakaizingira, wakaambia, mwadhania leo tutawafanya nini? Mmetuua, mmetufukuza, mmetupokonya mali yetu, mkatufanya yote mabaya. Madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum al-yawm. Mtume wa sallam kauliza, mwadhania nitawafanya vipi mimi mlotutenda haya yote? Wakaanza kumsifu Mtume yule akimtukana, sahirun, majnunun, kahinun, akasema akhun karimun, ibnu akhin karimin, kijana mzuri wewe, mtu mwema, mwenye wazazi wema. Mtume akamwambia nendeni, nimesamehe. Angalia lakini vile watu wakidharauliwa. Saidina Bilal, Mtume akamwambia sasa wewe panda yale misanamu yaliyoko juu ya Kaaba 360, kila mmoja akisema Mungu wangu ni huyu, Mungu wangu ni huyu. Miungu 360 juu ya Kaaba, yaondoe yote, safisha. Panda juu ya Kaaba uadhini. Nani aliyoadhini? Saidina Bilal. Wale Waarabu kujiona, mbona hili jikurabu leusi hili litoka Afrika kupanda hapa juu ya Kaaba tena? Sema mimi nashukuru babangu akufa hakuona haya. Babangu alikufa kafiri, nashukuru amekufa hakuona kurabu kupanda hapa kupiga kelele hapa. Angalia vile alikuwa kidharau watu. Na Saidina Bilal naye ni Bilal. Wama adraka man Bilal? Nani Bilal? Bilal ni wana prime minister na makingi leo wanafurahi kuwaita watoto wao Bilal. Lakini hata siku moja simuona Waislamu ama prime minister yote anamuita mtoto wake Abu Jahl ama Abu Lahab ama Firaun. Wote matajiri hao. Wote ni nasabu zao mzuri. Abu Lahab ni ami yake Mtume kabisa. Ni ami yake Mtume. Firaun alikuwa ni president of all Egypt na kila kitu. Umeona mtoto wako tutafute jina gani? Tumuite tu Firaun, wanaje? Hakuna, wamemasi Mwenyezi Mungu mpaka wamechukiwa. Watakaokuja pia wataendelea kuwachukia. Na hawa wamemtii Mwenyezi Mungu watazidi kupendwa. Ni mtu maskini Bilal na nini kila, lakini kila mmoja, huyu mtoto wako nani? Bilal. Mashaallah, fanya adhini huyu Sidina Bilal. Sasa tunaambiwa an tanzura au tanzura biha ila muslimin bi'aini al-ihtiqari, kuangalia Muislamu mwenzako kwa jicho la kumdharau, au tattali'a biha, ama kutumia macho yako kuyangalia ila aibi muslimin, Aibu ya Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako amepata shida, amepata, mstiri, usiende ukamtangazia. Leo sisi huwa hawacha tu kumstiri, tumepata tu kidogo kwenye Facebook, huyo na wewe utakimbia kusambaza, fulani ni hivi na hivi na hivi na hivi amefanya, hata hukuhakikisha, hata hukufanya. Ndio moja, subhanallah, amefika hivi, akachukuliwa mwanamume na mwanamke wanazini, akachukuliwa huyu kichwa chake akakatwa, akachukuliwa pili kikakatwa, kikatiwa fulani na fulani. Huyu pap akarushiwa ndani ya nyumba yake hivi, naambia angalia, wewe lala tu, mke wako yuazini na watu. Na nikaona na kumbe ana wallahi bwana, nimeonyesha mpaka mapicha, wallahi nakupa taarifa zako zote, kumbe maskini hata hajui. Na watu tena wazione kwenye Facebook ama mahali kwengine wasambaze, wamtumie huyu na huyu na huyu. Subhanallah, ni hatari sana. Macho yako yasimuone mwenzako kumdharau, na isione macho yako aibu za wenzako. Angalia zako mwanzo, kabla hujazungumza aibu za watu, angalia aibu zako zimewajaa kila mmoja, hakuna siku na aibu. Angalia zako, tosheka nazo. Umemwona mwenzako na aibu, mstiri, muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia kustiriana aibu, moja alimuoa mwanamke. Siku ya kwanza tu kuingia akamwambia, mimi ndugu yangu nina mimba, nina mimba. Sasa yule mawili tu ni haki yake aende amwache. Amemwacha, wewe umefanya dhulma kwamba ni mzinifu wewe, umekuja na mtoto wa watu haramu uniletea mimi. Akamfedhehe asubuhi watu, jana tutukula tukwenda holini tukavaa makanzu matari manini, watu wakala, asubuhi talaka, kuna nini? Taulizwa. Ukamfedhea, amekuja na mtoto haramu, si amekuja mwana haramu, lakini alitumia njia kutaka kumhifadhi, kumstiri, ambayo leo haipatikani mtu kumstiri mwenzake aibu yake. Hasa akamwambia, ndugu yangu, mimi nilidhulumiwa na mwanamume aliyojifanya akinipenda, akafanya hivi na hivi, shetani akanighuri, nikalala na yeye, pap, ikaingia mimba. Sikulala kila mara, pap, ikaingia mimba. Sasa ninakuomba nistiri na Mwenyezi Mungu akustiri. Akamwambia, sasa la kufanya ni hili, mimi nitakustiri, tutafanya hivi, wewe huyu mtoto tutoke hapa ndani ya mji wote, tusafiri, nitakuhamisha mimi kabisa toka hapa, watu wakisikujui. Manake sasa mimi nimekuoa, baada miezi mitatu tu wewe uzae, itakuwa ni maajabu. Wewe una mimba miezi 6, mimi nimekuoa baada ya miezi mitatu tu uzae, ni maajabu. Sasa hata nikitaka kukustiri nitaonekana ni mimi dayuthi. Sasa mimi nitakufanya hivi, tutahama, tutasafiri twende mahali hatujulikani, tukae mpaka tuzae, yule mtoto azaliwe. Akizaliwa tutarejea kule. Akarejea, angalia watu, ile ile picha waweza kuibadilisha. Ukitaka kumhifadhi mwenzako, kumstiri, utamstiri. Alizaa siku hiyo hiyo, wakafunga safari, mfano iwe ni Nairobi, wakaingia hapa, akamwambia tutafanya hili, mke wangu unisupport wala usizungumze. Usiku saa 9 msikiti unafunguliwa saa 9:30. 9:30. Mimi saa 9 nitakwenda, mtoto nitamweka mbele ya msikiti, nimtie kwenye nini, nimweke pale mbele ya msikiti, niondoke niende mbali nimwangalie. Saa 9 amemweka mbele ya msikiti, akakaa mbali kando, akakaa kumwangalia yule imamu alifungua msikiti, mwadhini, akakibeba kitoto kinalia, kikaingizwa ndani ya msikiti. Huyo kishaingizwa na yeye akaingia. Watu wote walikusanyika, wakaingia kitoto, kuna nini? Watu hawajua, ukipata news kidogo, habari kidogo, hata sala usahau. Wakasahau sala. Mtoto atoka wapi na nini na hivi? Yale yule ataka kumstiri yule mke wake. Akamwambia, bwana, mimi sina mtoto, ikiwa hamtaki kujitolea, nipeni mimi hichi kiyatima nitakilea. Nipeni mimi hichi kitoto cha yatima, kama nyinyi hamtaki yoyote, kuna yoyote anamtaka? Kila mmoja hataki.
Nipeni mimi bana, mimi Mwenyezi Mungu bado hakunipa mtoto, nipeni mimi nitakwenda kumlea. Ambia mashaallah, amefanya mambo kheri, neema, mashaallah, bibi yako atakubali, atakubalisha, maskini mtu mzuri. Akamchukua kile kitoto akakipeleka nyumbani. Basi jirani zote mashaallah, mbona yule mzuri amejitolea kule, akipatikana kitoto asubuhi bana, amejitolea na mke wake mtu mzuri, mashaallah, kubali tu mtoto ameletwa tu yatima kumlea. Ile ilikuwa ni fedheha kubwa sana. Ilikuwa yule mwanamke ajulikane na machafu, pengine asiolewe tena, kile kitoto kifedheheke kwamba ni mwana haramu, na yeye pia aonekane ni mbaya akiendelea kuishi na yeye. Akamstiri, akamweka, watu wote akimwona, mashallah, mtu wa kheri bana, ule watoto yatima. Ushaona kitu ni kile kile, waweza kukibadilisha kikawa kizuri, na kile kile asubuhi tu wewe piga mapicha, andika message, andika story yako kwenye Facebook, mimi jana picha zangu za harusi hizi hapa, leo nimefanya divorce sababu mama ni huyo hapa ana mimba miezi kadhaa. Kila mtu utapata malaika ajabu, utapata mashea ajabu, yatasukumwa zitaenda, yule atatukana na ukorofi ajabu. Sasa tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi viungo Mwenyezi Mungu ametupa ni neema, tuzitumie kwa njia ya neema na tuombeane Mwenyezi Mungu. Ramadhani iko mbele yetu inshallah, na darasa hili itakuwa ni ya mwisho upande wangu. Nina safari inshallah, nina safari Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiniwezesha, tutaendelea tena tukikutana tena biidhnillah. Naenda kwa upande wa da'wa inshallah. Niombeeni na Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, nimekuwa na nyinyi vizuri, nimewapenda na mmenipenda. Ikiwa nimekosea mahali popote ni kwangu mimi na shetani. Ikiwa nimepata alhamdulillah, ni nia yangu nifanye mazuri. Ma uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ihdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la taj'alna mimman khalafa amraka 'asak. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.